Tena mtazamaji, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamekashifu kukamatwa kwa maafisa watatu kutoka Venezuela waliokuwa wamewasili nchini kusaidia tume ya IEBC kwa huduma za kiteknolojia wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Na watatu hao walitiwa mbaroni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ili kufanyiwa uchunguzi zaidi, hatua inayodaiwa kuwa ni njama fiche ya serikali kuhitilafiana na uchaguzi mkuu ujao.
Licha ya polisi baadaye kumwachia huru raia huyo wa kigeni, IEBC imekerwa na kisa hicho, huku waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru akishikilia kwamba maafisa wa usalama hawakuwa na nia mbaya, bali ni kuthibitisha tu uhalali wa wageni hao na stakabadhi za IEBC walizokuwa wanasafirisha.
Maafisa wa usalama wa uwanja wa ndege wa JKIA walimkamata raia huyo kutoka Venezuela ambaye alikuwa na stakabadhi za IEBC, wakitaka kujua ni kwa nini raia huyo alikuwa amezisafirisha katika mzigo wake wa kibinafsi na kukosa kusema alikuwa nazo. Wakitaka kujua ni kwa nini raia huyo alikuwa amezisafirisha katika mzigo wake wa kibinafsi na kukosa kusema alikuwa nazo. Juhudi za IEBC za kufahamisha maafisa hao kuwa raia huyo alikuwa mfanyikazi wao hazikufaulu. IEBC ililazimika kutoa taarifa kwa umma ikishikilia kuwa hatua hiyo ilikuwa njia ya kuhangaisha na kutisha wale wanaotaka kuhakikisha kuwa kutakuwepo na muundo msingi bora wa teknolojia utakaofanikisha uchaguzi wa haki na kweli. Lakini polisi wameshikilia kuwa IEBC ilikosa kufuata utaratibu uliopo.
Investigation have revealed that the stickers are bona fide property of the IEBC and part of the election-related material. This morning, I've issued instruction that the suspect in custody to be released and handed over to IEBC.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto wamekashifu hatua hiyo, wakidai kuwa ni njama ya serikali kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi mkuu ujao.
They want to invade the election technology and to compromise its integrity for the benefit of the Azimio project.
They are employing state agencies in all forms and manifestations to subvert the process of delivery of a free and fair election.
Lakini waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru amekanusha uwepo wa nia mbaya upande wa serikali.
As a country, we must be sure that whatever is being done is done above board. But I don't think there's any mischief that the government is trying to do anything. This is something straightforward. If you find me with election material and I'm not IEBC, won't you ask me what I'm doing with that material?
Viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wamepongeza hatua hiyo ya maafisa wa usalama, akishikilia kuwa uchaguzi unahitaji umakinifu.
Yaani kumaanisha ikiwa ni mtu kama huyo akiruhusiwa, anaweza kuweka stika yake kwa sanduku hapa, amechukua hapa Kitengela sokoni na kuweka IEBC, alafu anaweka kura zake pale. Hiyo si ni wizi? Si ni wizi? Tutakuwa macho, tutakuwa macho, hatutalala.
Imebainika kuwa watatu hao ni wafanyakazi wa kampuni ya Smartmatic ambao wamepiga kambi humu nchini kutoa huduma zao kwa IEBC. Vincent Oduor, NTV.